Mnyonge akimkokota wavuni mwake. Umeona? Mtu wa namna hiyo aliye mnyonge ambaye yuko katika upweke, kwa sababu tayari amefungwa, yuko ndani, maadui ana mamlaka ya kumchukua na kumpeleka anakotaka yeye, kwa sababu yeye anatoa maagizo kwa walinzi ambao waliomshikilia ama aliowaweka kwamba huyu sasa mpelekeni akafanye hivi, huyu mpelekeni akafanye hivi, huyu mpelekeni akafanye hivi, kama ilivyokuwa hata kwa Samson alipokuwa ameshaingizwa katika la kutobolewa macho, haoni tena. Sasa hivi akaanza kuchukuliwa kupelekwa, unafanyika kuwa maonyesho kwa shetani. Niseme hivi, wewe ndio unakuwa maonyesho kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ndio watu ambao adui huwa anawaotea. So mtu yeyote ambaye yuko katika ameingizwa katika hatua hii, adui, tambua kabisa kwamba adui yuko hapo anakuzingira, yuko hapo anazunguka karibu yako wewe kwa ajili ya kukuharibu, kwa ajili ya kukuangamiza katika yale atakayokuwa anakupeleka nao kufanya. Hata kama utaona kwamba amekusogeza katika kitu ambacho ni kizuri namna gani katika macho yako, lakini matokeo ya kitu hicho yatakuwa ni ya uangamivu kwako. Amina. Namba tatu katika hayo ya upweke, katika hilo eneo la upweke ni kwamba mtu anapokuwa mpweke ama mnyonge, niseme mtu mnyonge, mtu ambaye ni mnyonge mara nyingi hupata watu ambao ye hudhania kwamba wanamsaidia, lakini kumbe hawamsaidii. Wanakuwa wako kwa lugha nyepesi, anapata marafiki wabaya. Anapata marafiki wabaya kwa sababu hao ndio wanaosogezwa kwake. Kwa hiyo hupashwi kumpendelea mtu wa namna hiyo. Maanake nini? Maanake mtu aliye mnyonge kuna jinsi ambavyo unatakiwa udili naye wewe ambaye hauko katika kifungo hicho. Yaani unapoona mtu kwamba ni mnyonge, kuna jinsi ambavyo unatakiwa uende naye. Usiende naye kwa kumbembeleza. Ukienda naye katika kumbembeleza utamwangamiza, kwa sababu utakuwa unailea ile roho iliyowekwa ndani yake ili iendelee kumgandamiza. Lakini unadili naye kwa lugha ya kuto kumpendelea, kwa kuto kumdekeza. Hiyo ndio lugha nyepesi, kwa kuto kumdekeza, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kwamba unakabiliana na ile roho iliyoko ndani yake iliyomshikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unakuta watu wanataka waone kwamba basi anionee huruma, basi anionee huruma kwa sababu mimi ni mnyonge na nini na nini. Sasa wakati mwingine unakuta unamharibu mtu na unaendelea kumfanya mtu aishi katika hali hiyo. Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 3. Kutoka 23 mstari wa 3. Anasema wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake. Unaona? Usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake, kwa sababu yale yanayotoka katika kinywa chake yana makusudi ya kukuingiza na wewe kwenye mtego. Ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine unakemea, unamsaidia, lakini kwa kumuonyesha mahali alipo na kwamba anatakiwa atoke hapo. Sijui kama tunaelewana. Ehe. Unamsaidia lakini kwa kumuonyesha kwamba hapo alipo ni pabaya na akifanya mzaha anaangamia. Kwa hiyo hapo ni kwa maana kwamba piga ua, lazima utoke hapo ulipo. Ndio maana unakuta mtu, kwa mfano mtu akiwa na jipu, una jipu, yule anayekamua jipu anakubembelezaga. Akikubembeleza maana yake ile jipu silitabaki. Sasa madhara ya nani? Si ya kwako. Yeah. Kwa hiyo anayekupenda anakusaidia kwa kulikamua lile jipu. Kulia kwako kusinishtue mimi, lakini shida yangu nione ile roho imetoka kwako. Amina. Nakumbuka kuna mama mmoja hivyo hivyo akawa nasema naye naona anielewi, anaanza kulia. Nikamwambia lia, ukimaliza kulia ueleze. Kwa sababu nilikuwa najua ni ile roho iliyoko kule ndani inamfanya najisikitikia ili nimhurumie, nimwambie. Nikasema hapana, ukilia mimi nakuacha ulie, lakini ukimaliza kulia nahitaji maelezo. Kwa nini hiki na hiki na hiki na hiki? Kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba ni nini ambacho kinatendeka pale. Kwa hiyo watu wa namna hiyo Ndio Biblia inasema kwamba usiwapendelee kwa neno lao, yaani kwamba yale yanayotoka kwao yanatengeneza mazingira ya kuendelea kubaki pale, kwa sababu yanatoka kutoka kwa yule aliyewashikilia. Amen. Kuna wakati mwingine mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba huyu sasa mbona hana huruma, huyu hata nini mbona, lakini inabidi iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, sijui la tatu La nne. La nne ni kwamba kusudi la Bwana ni kwamba tutoke katika upweke. Kusudi la Bwana ni kwamba tutoke katika upweke, kwa sababu alimtoa Yesu Kristo kutuondoa kwenye ule upweke wa lile anguko ambalo tulilipokea kupitia Adamu na Hawa. Kusudi la Bwana ni kwamba tutoke katika eneo hilo, mioyo yetu ituinue, ainue mioyo yetu. Nenda nami katika Samueli wa kwanza sura ya 2. Naenda haraka haraka maana nina maandiko mengi na leo sitaki kitu kibaki hapa. Mengine itabidi nitaacha tu, nitawapa tu, mtaandika, mtasoma tu wenyewe nyumbani. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 8. Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Amina. Sasa hii ndio hali ambayo ni hali ya tumaini ambayo inatakiwa ije ama isogee kwa mtu huyu ambaye yuko pale. Anatakiwa afahamu Mungu ni nani, kwa sababu hali alionayo wakati huo, hata ukimweleza habari za uwezo wa Mungu haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anatakiwa atambue kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kuwainua wanyonge. Na katika ile hali ya upweke ambaye alionayo ni kwamba mtu yuko mavumbini, yuko chini. Lakini Mungu anatupandisha. Na mtu unapokuwa chini wewe ni mhitaji. Lakini Bwana anatupandisha na kutuketisha pamoja na wakuu. Kwa maana mimi nakumbuka wakati nilikuwa napita kwenye hali kama hii, Bwana akasema na mimi kupitia mtumishi mmoja. Ati Bwana atanipitisha, atanikalisha, alisemaje? Utakaa na wakuu. Utakaa na wakuu. Hilo neno mimi sikulielewa. Sasa kwamba alitoka kwenye andiko hili mimi sijui. Lakini katika hali niliyokuwa napitia sikuweza kuelewa. Ilikuwa kama ndoto na historia. Sasa mtu ambaye yuko katika hali hii inayosema ya upweke, ambaye ni mnyonge, haelewi wala huwa hajui kabisa kwamba Mungu anaweza akabadilisha kwa dakika ile hali alionayo na akageuka akawa mtu mwingine. Lakini ni pale atakapokuwa ameupata ufahamu akakubali. Kwa sababu hapa hali inayotakiwa, hali ya mtu huyu anayotakiwa kuwa nayo ni moja tu, kwa sababu yeye hawezi kutoka hapo, ni kukubali. Kwamba mtu anapokubali katika hali hii, aingie kwenye utii sasa na kuyaamini yale ambayo ameyasikia. Haya, tumesoma hapa, maana ndio andiko ambalo nimeona tulitumie. Aamini kwamba yeye Mungu ambaye unayesema habari zake anamuinua yeye mnyonge, anamtoa pale mahali alipo, atampandisha kwa sababu yeye ni mhitaji. Atampandisha kutoka hapo kwenye jaa hilo, kwenye shimo, ili amketishe pamoja na wakuu. Sasa mtu aliyoko kwenye shimo la takataka kule chini, unapomweleza habari za wakuu, haoni kwamba yeye ni nani. Ndivyo ambavyo alivyojiona Mefiboshethi, kwamba yeye alijiona mbwa mfu, kwamba yeye aliona shakufa kabisa. Ni hii hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akaona hawezi. Sasa aliposikia anaitwa na Daudi, akaona hapana. Lakini kumbe kulikuwa na agano ambalo lilifanywa na baba yake. Tuliona nafikiri wiki iliyopita kama sikosei. Lile agano ndio lilikumbukwa. Mefiboshethi akapandishwa. Na mtu ambaye aliyeokoka anayeishi katika hali hii ya upweke huu kwenye gereza hili, tumaini lake ni moja tu, kwenye agano la wokovu. Amin. Kwenye agano la wokovu. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa afunguliwe ufahamu wake, aweze kuelewa kwamba liko agano ambalo lilifanywa kupitia damu ya Yesu, ambalo ni kwa agano hilo ndio anaweza akaondolewa mahali alipo. Lakini mara nyingi mtu anapokuwa kwenye hali kama hii, kwenda tu ukimweleza hizo habari anaona Leta majibu, bali majibu ni kukumbuka agano la wokovu. Kwa sababu kupitia agano la wokovu Mungu anaweza akamuinua. Amina. Na kama mtu anakuwa hajaokoka na anapita kwenye hali hiyo, basi muingize kwenye agano la wokovu. Kisha muingize kwenye agano la wokovu, basi tumaini lake litakuwa hai na Bwana atamtendea. Amina. Kwa hiyo ukiwa mpweke, shetani hukuletea blanketi akakufunika. Shetani huwa anakuletea blanketi, huyo anakufunika hapo juu. Lile blanketi la Yesu ambalo linalokuwa linakufunika mpaka hata unapokuwa. Siku zote mimi nikisema kwamba watu tuache kukaa kwenye wokovu tukitegemea kwamba pesa ndio zituweke kwenye wokovu ama hali nzuri ndio ituweke kwenye wokovu. Tuondoke hapo, kwamba wakati ambapo mtu umekaa katika lile agano la wokovu, ni kuna blanketi la Kristo Yesu linakuwa limekufunika, ambalo katika blanketi hilo lina cover, yani linafunika yale magumu yote ulionayo, yanakuwa sio magumu kwako. Kwa sababu gani? Yanakuwa yameyeyushwa ndani yako. Kwa hiyo unabakia na kitu kimoja tu, amani ya Kristo na furaha ya Kristo, ambapo ukiwa na fedha na usipokuwa nazo, ukiwa na yale unayoyataka ama usipokuwa nazo, unabaki na ile furaha ya Kristo ikidumu ndani yako na amani ya Kristo ikidumu ndani yako, kwa sababu anakuwa amekufunika. Sasa mtu anapokuwa ameruhusu akafika katika hatua hii, kulingana na zile hatua tumepita nazo, unakuta lile blanketi la Yesu linakuwa limeondoka. Ndio maana mtu huyo furaha ya Kristo haipo na kama haitaonekana, wala amani ya Kristo haitaonekana. Mtu huyo atakuja atapokea magonjwa, kwa sababu matokeo yake ni magonjwa. Atapokea magonjwa ambayo ni yale magonjwa ya nafsi, kwa sababu kuna magonjwa ya nafsi na kuna magonjwa ya mwilini. Kwamba magonjwa ya nafsi yanampata mtu ambaye aliyeokoka, ambaye yuko kwenye hatua hizi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake inapokuwa iko kwenye kibano hicho, ndipo ambapo yale mashambulizi hupata mlango wa kuingia, kwa sababu ndani yake ule mfadhaiko ulioko ndani yake, yeye anaona tu kwamba mimi sina hiki, mimi sina hiki, mimi kwa nini hiki? Kwa hiyo sasa ule mfadhaiko unaosumbua ile nafsi, upenyo unatokea. Mtu anakuta kidogo tunasikia pressure iko juu. Wengine mpaka wanafika mahali wanapata stroke. Si ndio mnaambiwa mtu akiwaza sana anapata stroke? Mtu unawaza we, sasa mimi nilifikia mpaka nikafika mahali nasikia kitu kinafanya ting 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 ting. Yaani kinapiga alarm. Alarm ya kwamba ukivuka hapa hele unapata stroke. Lakini nilikuwa nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu, lakini nilikuwa kwenye hatua hii. Na waza mpaka nasikia kichwa kinauma mfululizo. Yaani una kichwa kisichosikia dawa. Maana kichwa hicho hakisikii dawa kwa sababu nini? Ni kichwa cha nafsi, ni ugonjwa wa nafsi. Ambao ugonjwa huo hauhitaji Panadol, hauhitaji dawa ya hospitali. Unahitaji wewe kutambua kile unachotakiwa kutambua, ili sasa kwa kutambua kwako ugeuke ili uanze kuyafuata hayo. Na leo ndio tutaomba, tutatoka hapa. Kwa hiyo shetani anapomfunika mtu na hilo blanketi lake, mtu huyu anaanza kupata magonjwa, anakuwa na magonjwa mengi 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 mengi. Mimi nikapata kisukari, mimi nilikuwa navaa miwani, acha hii navaa miwani ya kusoma maandishi yakiwa madogo. Nilianza kuvaa miwani ambayo ni ya kuona. Yaani sijui niseme nini. Nikawa navaa miwani ili niweze kuona. Kutembea nao, nilikuwa navaa miwani kabisa. Lakini wakati nilipokuwa nimepata uponyaji katika hili, nafsi yangu ikapokea uponyaji. Miwani ile nilivua. Na miaka sijui ni 20 sasa, mimi sijui kuvaa miwani. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Aha. Kwa hiyo utakuta kuna watu wanavaa miwani, wanatembea na miwani, lakini magonjwa hayo ni ya kwenye nini? Nafsi. Kwenye nafsi. Mtu amekutwa sukari iko chini sana, ama sukari iko juu sana, pressure iko chini sana. Mimi pressure ilikuwa inapungua mpaka kuhema siwezi. Na shida nakula glucose sijui ngapi, naambiwa nakula. Kila aina ya ugonjwa ulinivamia. Na sio kwamba nilikuwa sina pesa, nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya biashara. Lakini niliwekwa mahali na adui hapa kwenye kifungo hiki. Nikawa nimeisha. Nikawa mtu naishi na madawa. Lakini siku nilifanya maamuzi. Usiniulize sukari ilienda wapi. Usiniulize vidonda vya tumbo vilienda wapi. Usiniulize ile miwani ilienda wapi.
Usiniulize. Kwa mimi mpaka watu wananiuliza, wewe unaendesha usiku unaona? Naendesha naona. Tena naona vizuri. Na kuna watu ambao hawawezi kuona usiku kuendesha gari. Mimi hata usiku wa manane mimi naendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So vikaisha. Kwa hiyo yale yalikuwa ni magonjwa ambukizi ambayo yalitoka kwa shetani kuja kuattack nafsi yangu, kwa sababu niliwekwa kuishi kwa hayo. Na hayo ndio mambo maisha. Unakuta watu wengine, unakuta mtu amenyong'onyea, amedhoofu, mwili wake umedhoofu, maana umekamatwa na magonjwa ya ajabu, alafu muonekano wa nje unakuwa dhaifu, kwa sababu mtu huyu anakosa afya ya kiroho, ya kimwili na ya kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu blanketi linalokuwa limemfunika sasa ni la shetani. Fungua Zaburi 10:17. Zaburi 10:17. Zaburi 10:17 anasema, Bwana amesikia tamaa ya wanyonge, ataitengeneza mioyo yao, atalitega sikio lake ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa. Naomba tusimame. Kila mtu ashike Biblia yake, tunakwenda kusoma hii. Ukiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mmefika hapo mahali? Tumefika hapo. Zaburi 10:17. Tumefika hapo? Tumefungua. Tuanze kusoma kwa pamoja. 1, 2, 3. Bwana, tusome kwa sauti, maana tunakwenda kuomba sasa hivi kupitia neno hili. Kwa hiyo huu ni ukiri wako mbele za Bwana. Zaburi sura ya 10 mstari wa 16 na 17 na 18. 1, 2, 3. Bwana, umeisikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, niko mbele zako kwa ajili ya neno lako hili ambalo ni la tumaini katika maisha yetu. Wewe Mungu unayetengeneza mioyo ya wanadamu, itengeneze mioyo yetu leo. Mahali ambapo mioyo yetu imechukuliwa na ikafungwa, mahali ambapo mioyo yetu iliangamizwa, mahali ambapo mioyo yetu iliyeyuka ikazimia, mahali ambapo mioyo yetu ilishindwa tena kutazama, kuona na kufikiri, mahali ambapo mioyo yetu ilishindwa kuelewa, mahali ambapo mioyo yetu ilishindwa hata kutambua. Bwana Yesu, ninakusihi ukahukumu kwa haki katika hili. Ninakusihi katika yale ambayo yaliyotuzunguka. Ninakusihi katika lile jela ama ile jela ambayo mioyo yetu iliyofungiwa huko. Ninakusihi Bwana katika ile dhuluma ambayo imedhulumu mioyo yetu, hata tumekaa kifungoni hadi sisi ni wana katika ufalme wako. Bwana Yesu, ninakusihi kwa rehema zako katika lolote ambalo lililotendeka katika maisha yetu ikatufikisha katika hatua hii. Bwana, naomba ukasimame kama Bwana asubuhi ya leo na ukaturehemu, ukatutakase kwa damu yako takatifu, neema yako ikatoshe katika maisha yetu. Na siku ya leo Bwana, ukapate kumtazama kila mmoja katika unyonge alio nao, upweke alio nao, na Bwana ukatutoe hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Turudie tena, 1, 2, 3. Bwana, umesikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Nena mbele za Bwana sasa mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako, useme naye. Wewe unajua uko katika upweke gani, unajua ni unyonge gani unaokabiliana naye katika hizo hatua ambazo nimesema kwamba upweke unaambukiza, uliambukizwa ama unaambukiza watu wengine.
Kama jinsi tulivyoona kwamba hatupaswi kupendelea hali ya unyonge wala upweke. Hali ulio nayo, unatafuta msaada wa aina gani wewe? Umekuwa ukitafuta kupendelewa, umekuwa ukitafuta watu wachukuliane na wewe kwa hali ulionayo. Je, katika upweke huo na katika unyonge ulio nao, je, umekuwa tayari kumtaka Bwana akuondoe hapo? Maana Bwana hutuinua mioyo yetu. Je, adui amekuotea na amekuangamiza kupitia upweke huo? Amekufunika na blanketi lake? Kwa hatua yoyote ambayo ulionayo katika haya mambo manne ambayo tumeyapitia, sema na Bwana mwenyewe tukisimamia mstari huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko mbele zako Mungu mwenye uwezo, niko mbele zako Mungu mwenye mamlaka. Katika hali ambayo tulio nayo, nafsi yangu Baba unaiona, unaijua. Katika upweke ambao Baba nimekujikuta niko nao, katika nafsi yangu kuhangaika na moyo wangu kuhangaika, niko mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi kwa uweza wako wa pekee, wacha nafsi zetu leo hii zikakulilie wewe. Wacha nafsi zetu asubuhi ya leo zikapate nuru yako. Wacha nafsi zetu asubuhi ya leo zikaone wema wako. Wacha nafsi zetu asubuhi ya leo zikaipate hekima yako, ili namna gani ya kuweza kutoka mahali tulipo. Wacha nafsi zetu asubuhi ya leo zikakutane na mkono wako ulio hodari, mkono wako ambaye ulisema sio mfupi hata ukashindwa kuokoa, mkono wako ambaye ni mrefu unafika hadi kuzimu, hata mahali pa chini palipo chini zaidi, mwisho wa shimo unaweza kumtoa mjoli wako mahali hapo. Nafsi zetu zimeshikwa katika vigandamizi, nafsi zetu zimekaa katika upweke. Tumekuwa hatuoni furaha ya wokovu, tumekuwa hatuoni furaha wala amani ya wokovu, kwa sababu nafsi zetu zilikuwa katika vifungo. Tunaomba Bwana Yesu ukatuondoe mahali hapo, turehemu hata katika ile hali ambayo tuliokuwa naye, kwa kutokujua kwamba Bwana unaweza. Kumbe unaweza kutuinua, kumbe uweza wako ni wa pekee, kumbe uweza wako unatosha. Leo hii Baba umesema nasi tumejua kwamba unaweza kutuondoa. Tuondoe katika uharibifu huo, tusamehe Baba, na ukatuwezeshe kuweza kusimama katika kweli yako, ili tukadumu katika kweli yako, katika udhaifu wowote ambaye Baba uko ndani yetu, katika hali yoyote ambayo imetushikilia, katika hali yoyote ambayo imetugandamiza, katika hali yoyote ambayo Bwana inatutesa. Bwana nakusihi kwa rehema zako, kama tulijiingiza wenyewe, kama tuliingizwa kwa kutaka sisi wenyewe, kama tuliingizwa kwa kukubaliana, kama tuliingizwa kwa kushirikishwa, kwa kushiriki kwa jinsi yoyote, Bwana naomba ukatutoe hapo. Naomba Bwana ukatutoe hapo. Tunasihi rehema zako Mfalme. Neno lako ni amina na ni hakika. Ni kwa neno lako hili ambalo Bwana umesema nasi katika Zaburi hii Mfalme, Zaburi ya 10 mstari wa 17 na 16. Kupitia andiko hili Bwana, naomba Baba ukahukumu kwa haki. Naomba Baba ukatuone sisi tulio yatima, tumekaa kama yatima kwa sababu ya upweke. Yeyote aliye mpweke ni asiye na wazazi, yeyote aliye mpweke ni asiye na baba, lakini wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Ulituita tukawa watoto wako, ukatupa haki hiyo katika Yohana 1:12, na ukasema ya kwamba kwa sababu tumekupokea Kristo wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, basi umetupa haki ya kuweza kuwa wana wa Mungu. Tunaye Baba ambaye baba yetu ni wewe Jehova, na kwa sababu hiyo Baba tuondoe katika upweke huu, ili tukakae salama katika mikono yako, na katika mikono yako tukadumu salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika kifungo chochote ambacho mtu yeyote alichowekwa kule ndani, Bwana Yesu ninaomba penya kwa uweza wako wa pekee Bwana ukapata kutuondoa huko. Tuma malaika zako Bwana wakapata kupenya na kushuka na mpaka kule mwisho ya kuzimu na kuziondoa nafsi zetu mahali zimeshikwa, kama zilishikiliwa kwa sababu ya mila, kama zilishikiliwa kwa sababu ya chochote kile, Bwana naomba ukatuondoe kwa utukufu wako Baba. Twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba Bwana ukakubali kukaa nasi kwa uweza wako wa pekee siku ya leo unapokwenda kutuondolea upweke huu, tuvushe katika ng'ambo ya pili, tuvushe katika ng'ambo ya pili, ili fahamu zetu zikapate kupatikana tena na kurudi. Umesema nasi kwamba tukae katika maarifa yako Baba, maarifa yako yakakae ndani yetu na ukatuongezee. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tukae. Amina. Mtu huyu akitoka kwenye upweke anaingia katika hatua nyingine ambayo anaufunga mlango wa msaada. Amina. Anaufunga nini? Mlango wa msaada, kwa sababu msaada wowote utakaokuwa unataka kumjilia anakuwa ameufunga mlango. Funga mlango wa msaada mwenyewe. Mtu huyu ataona, anafika mahali anaona kwamba haiwezekani.
Katika maisha yake ataona haiwezekani, sivyo kama alivyoona kule mwanzo kwamba haiwezekani. Mtu huyu anafika kwenye hatua ya kutokuamini tena. Yaani mtu huyu amebaki kama kivuli kwenye wokovu, lakini wokovu hana tena. Na hao watu wako wengi. Kuna kuona kwamba haiwezekani, lakini bado uko pale unang'ang'ana. Lakini mtu huyu anakuwa amefika kwenye hatua ambayo ni mbaya, kwamba mtu huyu anaweza akafanya kitu chochote katika maisha yake, akaishi kwa jinsi tofauti, tutaiona huko mbele. Anaacha kuamini kama Mungu yupo na kwamba anaweza. Kwa maana yake ni kwamba anakuwa ameipoteza imani yake ya wokovu. Kwa hiyo kile alichokuwa amekipokea kwa Kristo Yesu anakuwa amekipoteza, hakipo tena na kinakuwa hakidumu tena katika maisha yake. Yaani Yesu hayuko tena katika maisha yake. Nenda nami katika Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Nataka uliwekea alama hilo neno, alionywa kwa mambo yasiyoonekana bado. Kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nuhu alionywa kwa mambo ambayo yalikuwa hayajaonekana. Ni mambo gani haya? Nuhu alionywa kwa mambo ya, aliambiwa atengeneze safina wakati hakuna mvua na haijawahi kunyesha. Tangu alipoanza kuiona dunia mpaka wakati huo walikuwa hawajui mvua ni nini. Sasa alipokuwa anaambiwa atengeneze safina, ilikuwa ni kitu ambacho hakipo kwao. Sasa mtu ambaye yuko katika hatua hii tunayosema anafunga mlango wa msaada, mtu huyu ni kwamba hata kama ni kitu anakijua, hata kama ni kitu anakifahamu, anakuwa haamini kwamba kinawezekana. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa amefika kwenye stage ambayo ni mbaya. Sasa tumeona huu mfano wa Nuhu kwa sababu Nuhu alionywa kwa kitu ambacho hakikuwepo. Sisi wakati mwingine Mungu anasema na sisi kwa vitu ambavyo vipo, lakini bado tunashindwa kumwamini. Na hapa tumesoma kwamba haiwezekani ukampendeza Mungu pasipo imani. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba tunaweza tukaishi kwa kutamka vinywa alafu tusitende ama tusitendee kazi kile ambacho ndicho, alafu tukapata thawabu kwa Mungu. Ni kwamba umemwacha Mungu. Amina. Sijui kama kuna mtu ananielewa nasema nini. Watu waliookoka wanafikiria kwamba kumwacha Mungu lazima aende akatafute mwanamume alale naye ama atafute msichana afanye uzinzi naye. Hapana. Pamoja na kwamba hiyo pia ndio. Lakini watu waliookoka wengi wanamwacha Mungu kwa njia hii. Wewe fikiria Nuhu anaambiwa fanya kitu ambacho hajui, hana idea nacho wala haelewi, wala ni ndoto ya mtu kuota mchana. Lakini alimwamini Mungu na akafanya ili aiokoe familia yake. Wewe unaambiwa kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako, hata hajakwambia iokoe familia yako, nafsi yako wewe. Hatuamini. Mnaweza kuona ni wapi tumeachana na Mungu. Kwa hiyo kuachana na Mungu, mtu usifikiri utafunga siku 20 kwa sababu ulifanya uzinzi. Sasa sijawaambia mkafanya uzinzi. Mimi natoa mfano kuonyesha ni wapi mahali ambapo shetani anakamata kanisa alafu kisha watu wanakuwa hawajui. Mtu anasema jamani mimi nimeanguka, nimeanguka. Ataomba, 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 umeanguka nini? Nimefanya uzinzi. Ataomba, ndio kweli umeanguka. Lakini mtu huyo huyo anahangaika pale kwenye uzinzi, isipokuwa kila siku yeye kwanza hana hata huyo Mungu mwenyewe, kwa sababu alishindwa kumwamini, akaufunga mlango wa msaada. Amen. Tukizungumza habari ya mlango wa msaada, mlango wa msaada una mapana yake mengi. Kuna siku nilifundisha hapa nikasema kwamba huu mlango wa msaada huu sasa, nikasema ya kwamba ukiufungulia ule mlango wa msaada wa Mungu, ina maana Roho Mtakatifu anaingia kazini juu ya maisha yako.
Ukiufungulia msaada wa Mungu, malaika wanaingia kazini juu ya maisha yako. Ukiufunga mlango huo, Roho Mtakatifu hayuko kazini. Na ukiufunga, malaika hawako kazini. Sasa kama Roho Mtakatifu hayuko kazini, na yeye ndio uliyepewa uishi naye hapa duniani, ni nani yuko kazini juu ya maisha yako? Si ni shetani? Haya ni mahesabu ya 1 + 1 unapata 2. Kama Roho wa Mungu hayuko kazini, kwa sababu huo ndio mlango wa msaada, ama ndio aina ya msaada tunaopokea kutoka kwa Mungu, kwamba Roho Mtakatifu lazima awe kazini ili kuweza kuuleta huo msaada. Sasa atauleta huo msaada kwa njia gani? Ni shughuli yake, sio ya kwangu. Atatumia mwanadamu? Atatumia nini? Atasema mwenyewe? Atashuka mwenyewe? Atajua yeye. Lakini mlango huo wa msaada. Sasa nilivyosema mlango wa msaada, sina maana kwamba mlango wa msaada wa watu kukuletea pesa. Hapana. Ule msaada tu wa kukufanya wewe usiangamie. Kwa sababu msaada wa Mungu unapokuwepo kwa ajili yako, hivyo vyote ambavyo tunahangaika navyo vinakuja, sio vya kutafuta. Ukiona katika maisha yako unahangaikia vitu, ulishaufunga mlango wa msaada wa Mungu. Ndio maana sasa wewe ndio unatoka kwanza kuhangaika, toka kwanza kuhangaika. Ulishaona mtu aliye na kazi anahangaika barabarani anatafuta kazi? Si atakuwa ofisini anafanya kazi, si ndio? Atakuwa ofisini kwake ama kwenye, kama ni biashara yake, kama ni. Ulishaona mke wa mtu yuko barabarani anahangaika anatafuta, yuko nyumbani kwake anapikia watoto wake, anafanya usafi nyumba yake, anaitunza nyumba yake, mume wake akija jioni afanye nini? Yuko kazini anafanya shughuli zake. Wale wako barabarani wakitafuta wanaume ni wakina nani? Ni wale wasio na waume, si ndio? Walioko barabarani wanaotafuta kazi ni wakina nani? Ni wale wasio na kazi. Walioko barabarani wanatafuta biashara ni wakina nani? Ni wale wasio naye. Walioko barabarani wanatafuta pesa ni wakina nani? Ni wale wasio na pesa. Pamoja na kwamba walionazo pia bado ni sehemu ya kazi. Yaani wako kazini kwa sababu ndo wanaitengeneza pesa. Lakini mtu ambaye anahangaika ni mtu aliyofunga mlango wa msaada. Sasa mlango wa msaada ambao tunaozungumzia hapa ni